Akiongea wakati akipokea msaada wa taulo za kike 2502 kutoka katika shirika la Social Action Trust Fund ambao zimpelekwa katika shule saba za msingi katika wilaya ya Nyasa, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme amesema wanafunzi wa kike wamekuwa na changamoto kubwa ya kukosa taulo za kike ambazo zinasababisha wanafunzi kushindwa kuhudhuria masomo kikamilifu. Hivyo amewaomba wadau wengine wa maendeleo kujitokeza na kuwasaidia wanafunzi hao taulo hizo za kike ambazo zitasaidia katika kushiriki vizuri masomo yao.
Vikwazo vinavyosababisha wanafunzi wa kike kushindwa kuhudhuria masomo, ikiwamo vikwazo vya wanafunzi wa kike kushindwa kuhudhuria masomo kwa sababu ya hedhi vinatatuliwa. Wakati mwingine anapokuwa kwenye hedhi anapata kikwazo hiki, anakosa fedha ya kukununulia taulo, anaamua kujiingiza katika mahusiano katika umri mdogo ili apate fedha kununulia taulo. Na hapo sasa matokeo yake ni kupata ujauzito na ndoto zake zinakuwa zimeishia hapo. Lakini sasa tunavyoshirikiana na wadau kama ninyi SATF kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo hili la mtoto kujisikia vibaya au kukosa taulo, ili sasa mtoto yule apate taulo yake, taulo salama, na awe na hedhi salama, na baadaye asijiingize katika mahusiano ambayo si salama.
Kwa upande wake, afisa miradi shirika la Social Action Trust Fund Edgar Kiwero amesema shirika hilo limekuwa likiwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu hasa katika sekta ya elimu kama alivyofanya sasa kwa ugawa taulo za kike kwa wanafunzi wa shule za msingi.
Tunawasaidia watoto walio katika mazingira magumu ambayo inalenga kumsaidia mtoto kupata elimu, kumjengea uwezo au ujuzi wa kuajiriwa ama kujiajiri. Afua za afya zinazolenga kumwezesha mtoto kupata huduma za msingi za kiafya, ikiwa pamoja na kuwapatia mabinti ambao wako katika rika balehe taulo za kike.
Akitoa shukrani zake kwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma na shirika la Social Action Trust Fund kwa kupata msaada huo wa taulo za kike, mkuu wa wilaya ya Nyasa Isabela Chilumba amesema msaada huo utasaidia sana wanafunzi wa kike katika kutimiza ndoto zao katika masomo.
Katika kupambana na changamoto za watoto wa kike ambazo ni nyingi, lakini kwa jitihada kama hizi basi sisi tuna imani zile jitihada za kumkomboa mtoto wa kike, hasa nikiwa mimi mwenyewe mkuu wa wilaya Nyasa na wewe mwenyewe mheshimiwa wangu ni wanawake, tunajua matumizi na faida ya vifaa. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kujali, na ninatamani viongozi wengi wawe wanawake ili tuendelee kuwajali watoto wa kike.